Jifunza kwa habari ya ardhi inavyoweza kushikilia maisha ya kukombolewa kwenye ardhi ulioshikiliwa. Ndio kichwa cha somo, kukombolewa kwenye ardhi ulioshikiliwa. Na watu wengi sana tumeona kwamba wameshikiliwa na ardhi, na tuliangalia kwa wale ambao tumeanza toka siku ya kwanza, kuna vipengele ambavyo tumepita na tulifikia mahali pa kuangalia sifa na tabia za ardhi, si ni sawa eh? Na tukaona sifa ya kwanza ya ardhi, ardhi huwa inafanyaje? Inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Inasikia. Lakini tukaangalia pia siku ya jana vitu gani ambavyo ukivifanya vinaweza kusababisha ardhi ikukatae au ardhi ikutapike. Kuna vitu ambavyo mtu ukivifanya ardhi inakukataa, ardhi inakutapika, hauwezi kufanikiwa kwenye hiyo ardhi. Na kitu kimojawapo tulikiona siku ya jana, tuliangalia vitu viwili, na vitu hivyo tuliangalia sadaka inavyoweza kusababisha ardhi imkatae mtu. Haleluya. Na sadaka tulizoziangalia ni sadaka aina mbili, sadaka ya fungu la kumi na sadaka ya malimbuko. Tukaona pale jinsi ambavyo fungu la kumi mtu anapoacha kutoa, moja kwa moja ardhi inaathirika, ardhi inapata shida. Na kwa sababu hiyo ardhi ikipata shida, matokeo ya maisha ya huyu mtu yanakuwa mabaya. Kwa zaka, anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Maana yake chakula kinapatikana kwenye ardhi. Chakula kilivyopungua ni matokeo ya ardhi haikufanya vizuri. Na kwa nini ardhi haikufanya vizuri? Kwa sababu ya zaka. Kwa hiyo mtu ambaye hatoi zaka, ardhi inakuwa imelaaniwa kwa ajili yake, hawezi kufanikiwa katika nchi. Lakini tukaona madhara mengi makubwa ya kutokutoa zaka. Ni pamoja na mtu kufungiwa mbingu, hawezi kuingia mbinguni. Ni pamoja na mtu kulaaniwa. Ni pamoja na mtu kupata magonjwa. Ni pamoja na mtu kupata hasara. Kwa tukaona jinsi zaka inahusika na ardhi. Amen. Lakini tukaangalia pia malimbuko. Malimbuko, tukaona jinsi malimbuko yana nguvu. Kuna pointi katika malimbuko ambazo zinaonesha unapotoa malimbuko, basi kitu kikubwa sana Mungu anachokifanya, atakelisha baraka ndani yako. Mungu ataweka kiti cha baraka. Maana yake usipotoa malimbuko unakuwa wewe hauna mbaraka wa Mungu, unaishi kwa kubahatisha. Lakini nimekuja kuona pointi ya ajabu sana kwenye fungu la kumi. Fungu la kumi na pointi nyingi sana. Pointi nyingine moja hapo nimekuja kuiona ni anasema nirudieni nami nitawarudia. Maana yake usipotoa fungu la kumi unakuwa umeachana na Mungu kabisa. Anasema nirudieni nami nitawarudia mimi, lakini nyinyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Naweza nikapata hiyo Malaki tena 3, nisome hapo kidogo alafu tuende kwenye pointi ya siku ya leo. Maana kuna watu leo ndo siku ya kwanza, ni vizuri tukaenda nao mahali wote. Amina. Malaki, kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7, maandiko yanasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala mkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Anaendelea kusema hapo. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Bwana asifiwe. Pointi nataka uione hapa, anasema nirudieni na mimi nitawarudia, ikimaanisha Walipokuwa hawatoi fungu la kumi na dhabihu, waliachana na Mungu. Maana yake kutokutoa fungu la kumi inamfanya mtu kuachana na Mungu, na ili arudi anatakiwa kutoa tena. Ndio maana jana tumeombewa toba na Mungu amesikia. Ni muhimu sana tukazingatia, tusirudi tena tulikotoka jamani. Amen. Tuanze mimi ushauri wangu kuanzia siku ya jana, ungetakiwa kila hela unaoipata kuanzia jana hapo hapo itolee fungu la kumi, usisubiri kesho. Maana pesa huwa inashawishi. Kwa hiyo ukipata hela hapo kwa hapo, tenga fungu la kumi, tenga sadaka nyingine, matumizi yako na akiba. Haleluya. Kwa hiyo tusirudi tena huko, tusije tukajikuta tunapata adhabu mara mbili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia utoaji wa zaka. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini pia na utoaji wa dhabihu. Amen. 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 Lakini utoe kwa wakati. Kuna watu wa vitu vya Mungu hawatoi kwa wakati. Wanakaa na zaka au dhabihu, anaweza kukaa nao miezi kadhaa ndo anatoa. Inaweza kukuletea madhara. Naomba nikusomee mstari mmoja alafu tuende mbele sasa siku ya leo. Nehemia Kutoka 22 mstari wa 29 ili tuende kwenye kipengele cha leo. Nimetaka niweke msisitizo hapo kwa sababu ndio eneo ambalo kanisa adui amelifunga, lakini sisi hatutakuwa miongoni mwao tena. Kutoka 22:29. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 29. Usikawie kutoa. Anasema hivi: usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Pointi yangu ni usikawie. Pointi ya Mungu hapo ni usikawie. Kuna watu wanakawia kutoa zaka, wanakawia kutoa malimbuko. Anasema usikawie. Kwa nini? Ni kitu kitakatifu. Ukikaa na kitu kitakatifu kinaweza kikakuletea madhara. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kumalizia kabisa, mstari ambao una pointi nyingi za malimbuko ni Mwanzo 49. Kwa kumalizia kabisa hapo ili tuende sasa kwenye pointi ya siku ya leo. Mwanzo 49 mstari wa 3, mstari wa 3 pale. Mwanzo 49, nilikuambia pointi nyingi pale, ngoja nisome. Mwanzo 49 inasema mstari wa 3, Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Unakumbuka nilikwambia kwenye malimbuko kuna nguvu na malimbuko ya uwezo wangu. Nilikwambia kwenye malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Nilikwambia kwenye malimbuko kuna mbegu ya ukuu. Halo? Kwa hiyo ukitaka kuwa mkuu, ukitaka kuwa na mbegu ya ukuu, unatakiwa kutoa malimbuko. Halo? Nafikiri mmenielewa sawa sawa. Basi tuende kwenye pointi ya leo. Sifa au tabia ya ardhi. Naenda kwenye kipengele namba 2. Kipengele namba 1 kilikuwa nikusikia. Kipengele namba 2, ardhi huwa ina kinywa. Ardhi huwa ina mdomo, huwa ina kinywa. Ardhi huwa ina kinywa. Ardhi huwa ina kinywa. Naomba nisome Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Mwanzo sura ya 4, ardhi huwa ina kinywa, mstari wa 11.
Na wa 12. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wako wa ardhi kukuachia. Hata kama imekutafuna, hata kama imekumeza, itakuachia. Ardhi huwa ina nini? Ina kinywa. Hicho kinywa cha ardhi kilicho kumeza, kilichokupokea, kilichokutafuna, kitabidi kikuachie. In the name of Jesus. Mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Nashukuru Mungu nimefika hapa nikakuta mzee naye amesimamia mstari huu. Holy Spirit akaniambia neno linathibitika. Kwa hiyo nimetiwa nguvu. Na kumbuka mzee hajaniambia cha kufundisha. Aliniambia useme kile ambacho Mungu atakwambia. Sasa kuta msomo mstari hapa nikajua Roho wa Bwana yuko kazini. Bwana asifiwe. Anasema hivi, ardhi, huo mstari wa 11, ardhi imefungua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako. Maana yake ardhi ina mdomo. Okay. Kazi ya mdomo ni nini? Mdomo una kazi mbili: kuongea na kula, kutafuna. Haleluya. Kwa hiyo ardhi ina kinywa. Kazi ya ardhi ni kuongea na kula. Kuna wakati inakula, kuna wakati inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao. Maana yake ni hii, ardhi wakati imepokea ile damu ya Habili, wakati imepokea ile damu ya Habili, alafu Mungu akalaani kupitia ardhi, akamlaani Kaini. Pale pale ardhi ilianza kuongea, ikaanza kuongea, ikasema, tumeambiwa Kaini ni mtu asiye na kikao. Ikaanza kuongea, Kaini ni mtu asiye na makao. Ndio maana kuna mtu haelewi. Unaweza ukakaa kwenye ardhi na ukakosa utulivu. Kuna mtu hana mahali maalum anapopatikana. Kuna mtu ni Mkristo lakini hana kanisa maalum analopatikana. Anaweza akasali mahali miezi mitatu, ardhi inamwambia wewe ni mtu usio na kikao, ondoka. Anahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika kwa mwaka au kwa miaka miwili, anaweza akawa ameabudu sehemu nyingi sana, lakini kuja kuangalia kuna laana ya ardhi juu ya huyo mtu. Akikaa mahali anakosa utulivu. Anaweza akafanya kazi kwa mwaka, akafanya kazi aina nyingi sana. Sikia, sio kila kazi itakufanikisha. Wewe una kazi yako maalum. Kila mtu ana kitu chake ameitiwa kufanya. Haimaanishi kwamba kufanya vitu vingi sana ndio utafanikiwa. Kwa hiyo unakuta mtu unaambiwa ni mfanya biashara. Fanya biashara gani? Unafanya biashara gani? Anaanza kuambia nauza hiki, nimeshaacha, nauza hiki, nimeshaacha, nauza tena hiki, nimeshaacha. Yamkini kuna roho ni laana ya ardhi inayomsumbua huyo mtu. Kwa anasema utakuwa ni mtu mwenye kutanga tanga. Kuna walokole fulani na wafahamu huwa hawatulii kwenye kanisa mwaka. Sasa umekuja hapa miezi 6, miezi 3. Wewe ulitaka ulikuwa na contract gani na Mungu ya kufanikiwa ndani ya miezi 3? Ulikuwa na mkataba gani na Mungu kwamba ukija hapa nayo si baada ya mwaka utakuwa na wewe umeshabadilika, umekuwa mtu mwingine? Kuna mahali popote ambapo mlisaini?
Basi tulia. Kaa mahali hata kama ni miaka 20. Watu walikaa mahali mpaka matokeo yakapatikana. Unajua, mti wowote ambao unangolewa hapa, unapandwa hapa, unakaa miezi mitatu, umeshaanza Biblia inasema hivi, wapandao nyumbani kwa Bwana watastawi katika nyua zake. Ustawi hauji kwa kupandwa hapa miezi mitatu, tayari ndo mizizi imeshaanza kutokea, majani yametoka, unangoa, unaotesha tena hapa. Mwaka miezi 6, unangoa, unaotesha tena hapa. Huu mti mwisho wake utaishia kudumaa. Na watu wengi nimegundua ambao wanangolewa ngolewa wanakuwa hawakui tena, kwa sababu wana aina nyingi za mbegu, wana aina nyingi za mafundisho. Lakini hii ni dalili ya laana ya ardhi. Kwa nini mtu ana utulivu wa kanisa moja akae hapo? Mungu amekuleta nayo. Nani amekwambia kwamba kanisani hamna vita? Kanisani sio mbinguni. Kama hutaki vita, wai mbinguni. Oh, mimi nataka amani tu. Nataka amani, nimeokoka, sitaki makwazo. Yesu amesema hivi, makwazo hayana budi kuja. Utagongwa hapa hapa. Lazima uwe na moyo wa gumegume. Unachanwa damu inatoka, unasonga mbele. Unachanwa damu inatoka, unasonga mbele. Hebu mtingishe mwenzako, mwambie hebu kuwa strong. Vitu vidogo tu walokole wanadeka, kitu kidogo tu. Mimi narudi nyumbani, siendi tena kanisani. Wewe sio mwanajeshi wewe. Watu wanapigwa risasi na waachi mtutu. Vunja mguu lakini bado magazini yangu na ikoki vizuri. Kanisani ni mahali pa kuvaa kila kitu. Hawaelewi. Baba, nimegundua tuna Wakristo mayai. Wanabebwa kwenye tray hivi. Usitingishe. Nani kakwambia? Lazima utingishwe. Mtingishe mwenzako, mwambie lazima utingishwe. Na utatingishwa hapa hapa. Mchungaji mwenyewe anaweza akakutingisha. Hapo sasa. Naona free mbinguni ni mwambie mwenzako tulia. Tulia sehemu, kaa kwa kutulia. Sehemu moja. Kaa mahali hata miaka 30, 40, alafu mdai Mungu. Mwambie Mungu, utumishi wangu nimetumika hapo, uko wapi? Hivi tutamdai Mungu wapi? Mtu anatumika pale ameacha, ametumika pale ameacha, viraka viraka. Yaani mtu analima hapa anaruka, analima tena kule anaruka, analima shamba la kichaa hilo. Lima maliza. Aya. Mwambie mwenzako, kaa miaka ya kutosha hapa. Akija kukwambia kuna wanaoondokaga wanarudi, wanakuambia bado upo, mwambie mpaka Yesu arudi. Unakutana naye njiani anakuambia unasaligi wapi? Bado upo kwa Mathayo. Mwambie yani hapo ndo Yesu anakuja. Utastahimili? Hebu tuwe wanajeshi, tusiwe raia. Sisi ni askari wa Kristo. Amen. Asante mama. Amen. Huyu mama namuelewaga sana huyu. Kati ya mtu anapenda kutia moyo ni huyu. Haleluya. Mwambie mwenzako using'olewe kila mahali. Tulia sehemu moja. Kuna mti mwingine mpaka utoe matunda unachukua miaka. Kuna mti mwingine mpaka upasuliwe mbao unakaa miaka 15 ndo anaenda kuvuna mbao. Inategemea we ni mti gani. Oho. Sasa kama mwingine mbao yake kuna miti ya haraka haraka ya miezi, ya mwaka, ndo mbao yake huyo ni haraka. Huenda mimi ni mninga, natumia muda mrefu sana kuvunwa, kwa hiyo niacheni nikae hapo.
Nimeongea na mtu mmoja. Usiwe na roho ya Kaini. Watu wengi wana roho ya Kaini, wanahangaika. Anapangisha hapa, mara yuko Mushono, haijaisha miezi 6 ameshakimbia yuko Mianzini, haijaisha miezi 6 huyo. Siku hizi uko wapi? Anakuambia nimeshamia kwa Mrombo miezi kadhaa. Anakuambia siku hizi, ananiambia niko Sasi. Huyu ni Kaini huyu. Huyu ni Kaini. Roho ya Kaini kufa kwa jina la Yesu. Sema roho ya Kaini ndani yangu toka, toka. Hiyo ni roho. Ni roho. Mtu akiwa na hiyo roho hata akiajiriwa mahali anahamishwa kila saa. Kila saa. Mara utasikia yuko Dodoma, huyo Mwanza, huyo transfer da, huyo anazunguka mpaka anaishia uzee wake hajulikani alikuwa wapi. Roho ya Kaini. Sema roho ya Kaini ni ya mahangaiko. Yaani hata akikaa kochili anaona aliko sawa, anahamia tena hapa. Huyu mtu wa namna akija kwako akikaa hapa dakika kadhaa anahamia tena kochi lingine. Anahamia tena kochi lingine. Tulia. Kuna mtu nafikiri ameshapona hapo. Kwa hiyo ardhi ina nini? Ina kinywa. Ina kinywa. Laana ya Kaini ndio inampa mtu mahangaiko ya namna hiyo. Yesu Kristo ni Bwana. Hebu tuangalie maneno haya. Andika namna hii. Nini kinasababisha ardhi ifungue kinywa? Ni kitu gani basi kinasababisha, au ni vitu gani vinavyosababisha ardhi ifungue kinywa? Nini? Kuna vitu vikifanyika ardhi inafungua kinywa kwa kazi mbili. Aidha iongee au itafune kitu. Nataka nikuoneshe hivyo vitu kwa haraka, maana natamani tukaombe kuondoa vitu vilivyotafunwa na ardhi. Haleluya. Na watu waliotafunwa na ardhi. Kitu cha kwanza kinachosababisha ardhi iongee, maneno. Ardhi ili ifungue kinywa iongee, au ile kitu fulani, ile huduma ya mtu, ile gari ya mtu, ile nyumba ya mtu, inahitajika maneno. Kitu cha pili, damu. Kitu cha pili ni damu. Turudi kwenye maneno. Hesabu 16 mstari wa 29 na wa 30. Turudi kwenye maneno. Turudi kwenye maneno. Hesabu 16. Ardhi isiposemeshwa haifanyi kazi, inatulia. Hesabu 16 mstari wa 29 mpaka wa 30. Alafu naweza nikaruka nikafika wa 33. Acha nianze 29. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifungua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walionao, nao washukao shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Mstari wa 31. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi waliokuwa juu yao ikapasuka pa. Haleluya. Ikafanyaje? Ikapasuka. Alipokwisha kusema maneno yao, nchi iliyoko juu yao ikapasuka. Na basi alipokwisha kusema maneno yao, Yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Mstari wa 32. Nchi ikafunua kinywa chake, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Nisikilize sasa. Nimekwambia kitu kinachofanya ardhi iweze kufungua kinywa ni maneno au damu. Kabla Musa hajaisemesha ardhi, ardhi ilikuwa kimya. Lakini alipoisemesha, alipokuwa anaongea akasema, kama wakifa kifo cha kawaida, basi Bwana hakunituma. Ina maana ardhi kuna maneno ilikuwa inasikia ambayo watu hawakusikia. Ardhi ina uwezo wa kusikia maneno ya rohoni anayoyaongea Mungu, inaweza ikasikia maneno ya mwanadamu. Ardhi inaweza kusikia maneno ambayo hayasikiki kwa masikio haya na ikayatendea kazi. Kwa sababu hapa Musa hajaiambia ardhi pasuka. Kuna ilikuwa connection katika ulimwengu wa roho kati ya ardhi na Mungu, kwamba huyu mtumishi anachokimaanisha kiangalie. Mungu akasema okay, ardhi ulioko juu yao, sikiza maneno haya. Nimemsikia mtumishi wangu amesema wasife kifo cha kawaida. Sasa kifo cha kawaida lazima mtu aumwe, lazima mtu apate ajali, lazima mtu. Sasa ninafanyaje mimi Mungu? Mungu akaongea na ardhi, akaiambia ardhi, ardhi pasuka. Ardhi ilimsikia Mungu bila wanadamu kumsikia, bila wanadamu kusikia. Kwa nini nasema hivyo? Kama wale watu wangesikia Musa anasema ardhi pasuka, kila mtu angetafuta njia yake. Hakuna mtu angekaa ile area. Ndio maana baada ya ardhi kuwameza, Biblia inasema hivi, kila mtu aliyokuwa mbali, wana Israeli ambao walikuwa wanaona ile tukio, walipiga kelele, kila mtu akatafuta njia ya kukimbilia. Maana yake walikuwa hawajui kinachotokea. Umenielewa? Ardhi inaweza kusikia ulimwengu wa roho. Ardhi inaweza kusemeshwa na viumbe vya kiroho na ikafanya. Halo? Sasa rudi hapo. Biblia inasema hivi, ardhi ikapasuka, alafu inasema ikafungua kinywa. Kuna tofauti ya kupasuka na kufungua mdomo. Kwani okay, hebu turudie hapo mstari wa 32. Mstari wa 32. Nchi ikafungua kinywa chake na kuwameza. Huku mwanzo amesema nchi ilipasuka, alafu akasema ikafungua kinywa na kuwameza. Maana yake ardhi ni kitu cha kiroho. Alichokuwa anakiona pale ni tofauti na wengine walichokiona. Yeye aliona ardhi imepasuka, lakini alivyoangalia kule akaona mdomo wa ardhi unavyowameza. Hello? Nimekwambia ardhi ina nini? Ina kinywa. Kwa ilivyopasuka namna hii, ikafungua kinywa chake, ikawameza, wakashuka wangali hai. Ndio watu wa kwanza walipata neema ya kwenda kuzimu wakiwa hivi wanapumua. Hello. Yaani unaenda kuzimu na suti yako. Yaani kama siku walikuwa wamevaa suti na tai, walishuka shh. Usicheze na ardhi. Kinywa cha ardhi ni hatari. Alafu Biblia inasema hivi, na vyombo vyao. Ardhi inaweza ikala gari. Ardhi inaweza ikala nyumba. Anasema na kwa walikuwa kama wana nyumba zao zilizama, haiachi kitu. Si bora wangeenda wenyewe sasa. Biblia inasema ardhi iliwachukua na vyombo vyao vyote, wana baiskeli, wana ng'ombe, wana nyumba, wana chochote kitaje cha kwao, mpaka simu walishuka nayo. Kama walishuka namna hiyo, ardhi ni hatari. Lazima itapike vyombo vyako in the name of Jesus.
Sema ardhi iliyoshika vyombo vyangu, Mungu naomba kwenye semina hii vyombo vyangu vilivyozamishwa na ardhi ya Tanzania na ardhi ya Arusha, kila kilichokamatwa, sema achia. Inasikia. Sio mara moja nimekuwa nikiona na mtu anashuka chini anachukua vitu, nashuka chini nachukua pesa, nashuka chini. Ardhi imeshika. Ardhi, kama ardhi imeweza kushika nafsi, nafsi ndio ya thamani kuliko chochote duniani, basi haiwezi kushindwa kushika chochote. Hata mume anaweza akashikwa na ardhi, hata mke anaweza akashikwa na ardhi. Leo mfukue wa kwako. Sema nafukua kilichozama. Anasema nchi ikafunguka, wakamezwa na vyombo vyao. Kilichowameza ni mdomo wa ardhi, mdomo wa nchi. Nchi ina mdomo, mdomo wake tena ni mkubwa sana, mdomo ambao unaweza ukameza vyombo vyote kwa mahali pamoja. Halo, Bwana asifiwe. Ndio maana kuna ardhi ukikaa inaweza ikala vitu vyako vyote. Ngoja nikwambie, kuna watu niliwahi kuona wamejenga. Kujenga sio shida. Baada ya kujenga nini kiliendelea? Anakwambia hivi, mtumishi, nimetoka kwenye kodi. Jambo jema sana. Nimetoka kwenye kodi, silipi tena kodi. Mungu akubariki. Lakini angalia, baada ya kujenga ile nyumba, maisha yaliendelea au yalibaki pale pale? Na mtu anaona ile speed aliyokuwa anaenda nayo, jinsi nyumba ilivyokuwa inaenda, baada ya kuhamia tu, ni kweli ulipe tena kodi, lakini ni bora wakati unalipa kodi kuliko kwenye ile nyumba. Kuna watu wamekutana na hizo kesi na watu wa rohoni wanajua kabisa, tangu nimehamia hapa maisha yangu yasogei tena. Maana yake ulipambana ukajenga, lakini ardhi ya mahali pale kila unachokipata inakula, kila unachokipata inameza. Wamekuachia usilipe kodi sawa huko kwako, lakini nini kinaendelea? Lazima ufanye tathmini. Ukiona namna hiyo, shughulika na hiyo ardhi, kuna vitu inakula. Halo, na kakaangu mmoja tangu alivyohamia kwenye ardhi aliyopewa ndio maisha yake yaliishia hapo. Sasa hivi analima vibarua na ameridhika na vibarua. Mtu alikuwa anazunguka nchi mbalimbali Afrika, sasa hivi analima robo heka na ameridhika kukaa pale. Lakini nimekuja kufanya tathmini, ardhi aliyopewa urithi aliyohamia ndio imemmaliza, na Mungu alishanionyesha. Na nimeshakaa naye nikamwambia, brother, ni vizuri ukahama. Unajua nilikwambia hivi, Torati 6:12, akawatoa Misri kwenye nyumba ya utumwa. Nyumba, ardhi ukikaa huwa inabadilika inakuwa nyumba yako. So ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye nyumba yake. Nakwambia hivi, hata kama mtu ana chumba kimoja, kumhamisha unahitajika kumshauri vizuri. Anaweza, ni bora akate kata chumba aeke, mmeshaelewa eh? Bora aeke pazia lake aseme huku ni sebleni na huku ni nini, ni chumbani kwake, ana amani. Na ukimtoa akienda sehemu mpya, mpaka akae sawa, sio haraka, kwa sababu ile ilikuwa nyumba yake. Anasema Misri ilikuwa nyumba ya utumwa. Kuna watu ambao wameshikiliwa na ardhi kama nyumba, hawachomoki, hawachomoki. Mtu kwao bwana. Ndio maana wana Israeli walisema hivi, sisi hatukutamani kutoka Misri, sisi hatukutamani, ni kazi tu zilikuwa nyingi. Laiti tungekaa kule tuendelee tupunguziwe kazi, lakini tulishazoea kule ni nyumbani miaka 400. Yaani mtu anakaa utumwani mpaka anazoea. Nisikia mtu mmoja anatoa ushuhuda anasema hivi, mimi nilikuwa sitaki kutoka magereza, maana maisha nilikuwa naishi uraiani ni magumu, bora hali ya magereza. Nikasema huyu sasa ni kitu kingine. Anatoa ushuhuda kanisani anasema hivi, najisikia vibaya kutolewa magereza kwa sababu maisha niliyokuwa naishi magereza ni tofauti na ya uraiani. Kwa hiyo yuko radhi kuishi miaka yote. Halo. Sema ardhi ina kinywa, inakula hela, inakula ndoa, Kuna mahali mkihamia ndo basi tena, ndo ndoa ndo basi tena. Imeliwa. Nitakuonyesha. Halo? Nitakuonyesha vizuri. Okay. Hebu tuangalie ardhi jinsi ambayo inaweza ikala. Kitabu cha Ruthu. Alafu tuende mbele kidogo. Kitabu cha Ruthu. Unaweza ukaniwekea hiyo Ruthu sura ya kwanza. Nisome mistari michache hapo. Nataka watu wakatoke mahali in the name of Jesus. Ardhi iliyokula itabidi iachie. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Studio, naomba hicho kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea hapo. Tutakuwa tunaendelea. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yani ardhi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Twende. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Twende. Watu wamekimbia njaa. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili wa kiume. Mume ameondoka. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka akashtuka. Mstari wa 6. Tuache hapo. Nisikize vizuri. Halo? Sio kila ardhi ni ya kukimbilia. Huyu Ruthu kulikuwa kuna njaa Israeli. Yeye na mume wake wakakaa, wakapiga mahesabu. Wakaona dawa ya kuescape ile njaa ni kukimbilia nchi nyingine. Wakaondoka Elimeleki, Maloni na Kilioni, wakaenda nchi ya Moabu. Cha kwanza, walipofika nchi ya Moabu, mume akafa. Ruthu akawa bado hajaelewa. Kwanza nchi ya Moabu lazima uelewe ni nchi gani. Moabu anatokana na nani? Moabu asili yake ni mtoto aliyezaliwa na mtu kuzaa na baba yake na binti kuzaa na baba yake. Maana Lutu alipotoka Sodoma, alivyoenda kukaa kwenye milima kule mapangoni, wanae wawili walienda kuzini naye wakazaa watoto, ambaye mmojawapo ni Moabu. Kwa Moabu ni mtu aliyezaa na baba yake. Hiyo ni unaenda kukaa sehemu kama hiyo. Unaenda kukaa sehemu kama hiyo. Nchi kwenye ardhi ya Moabu, kizazi kibaya chenye hasira ya Mungu mbaya na laana kuu. Na kwenda kukaa pale. Hakuna rehema za Mungu hata tone. Biblia inasema alipokaa kwenye nchi ya Moabu, kilichotokea, mume akaliwa, nchi ya Moabu ikamchukua mume. Baada ya muda kidogo anashangaa shangaa, Maloni akaliwa na ardhi. Baada ya muda kidogo anashangaa shangaa, ardhi ikafungua kinywa ikamchukua Kilioni. Kwa kweli huyu mwanamke akapiga mahesabu ya kiroho, akajua hapa kuna mchezo unaendelea. Hapa dawa ni kuondoka. Akaondoka akaenda kwenye nchi ya baba zake. Nataka uone ardhi ya Moabu ilikuwa inakula watu wa taifa lingine. Ukikaa Moabu kwa Moabu haufi.
Lakini ukitoka mtu wa taifa lingine ukienda haikutambui, inakutafuna. Ndio maana nikwambia kuna ardhi ambazo hazitaendana na wewe, hazitakubali wewe ukae hapo. Utaona hata Yesu alivyoenda kwenye ardhi ya Wagerasi amekanyaga hivi, akamwambia wewe, kama nitapata neema nitakuonyesha. Akamwambia ondoka, ondoka, toka kwenye ardhi yetu. Walisema hivyo kabisa, toka kwenye nchi yetu. Hello. Ndio maana kuna ardhi nyingine unaweza kaa ukapigwa vita. Ukapigwa vita. Vita ni kwa sababu ya majamaa yaliyoko kwenye ile ardhi. Hayaendani na wewe. Wewe sio wa ile type. Wewe ni wa sehemu nyingine. Kwa ardhi ikala watu watatu, baba na watoto wawili wa kiume. Alafu mama akastuka akarudi. Hello. Umeona ardhi inavyoweza kula eh? Ardhi ina uwezo wa kula. Na wengi sana kuna mauti huwa inatoka kwenye ardhi fulani kuwakabili. Nimegundua kuna wakati fulani niliona hivi, niliona kitu cha ajabu sana. Niliona kwenye ulimwengu wa roho ardhi imefunguka. Ilipofunguka akatoka jamaa mmoja mfupi hivi. Mfupi, amejazia sana. Alafu amevaa manyoya kama wale watu wa tamaduni. Amejaza kama wale wapiga vyuma. Alafu akanitokea. Nikawa namshangaa. Akawa ananituma kufanya tukio gumu sana. Nikamwambia sintaweza kufanya hicho kitu. Nikamwambia kwanza wewe, aliniita jina langu la nyumbani. Sitakwambia ni jina gani, lakini aliniita jina la kinyumbani. Sasa yule mtu mimi nilikuwa namshangaa kwa sababu simfahamu, alafu ni mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniita jina langu la nyumbani, alafu nikamwambia umejuaje jina langu? Akaniambia wewe sio jina tu mimi najua, hata namba yako ya simu naijua. Kumbuka nikajamaa kameibuka kwenye ardhi. Akaniambia hata namba zako za simu nazijua. Voda yangu ile ya zamani ya 13 anayo. Hello. Nikamwambia umenijuaje? Akaniambia mimi niko kwenye hili pori miaka 400, ndio alichoniambia. Sasa kilichofuata nakijua mwenyewe. Hello. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako unajulikana details zako zote mbona? Siri ni huku mwilini, rohoni. Yaani rohoni mpaka mifupa yako ikoje. Wana x-ray. Wanaangalia, wanajua DNA yako. Wanaangalia, wanakuzumu, wanajua mifupa yako. Kila kilicho kwa mtu kinajulikana ulimwengu wa roho. Hello. Mwingine akawa ananipa ushuhuda akaniambia ameona kwenye ardhi aliyozaliwa wametokea majiant. Akauliza nyewe kina nani? Akamwambia sisi ni majasusi. Nilikwambia kwenye ardhi kuna department zote za majeshi, mpaka majasusi wapo. Huku mjini unakimbizana na biashara zako, majasusi wanaangalia, wanasema sasa hivi ana akiba milioni, leta hapa. Sasa hivi tunaona anaenda kujenga huyu, anaenda wanatengeneza zengo, unapigiwa X. Bwana asifiwe. Sema wapigwe. Wanasoma ramani, wanajua sahihi, sahihi, sahihi. Wanafuatilia details. Huyu sahihi ndo anaenda kufanya interview, ndo anaenda kufanya interview. Mtu mmoja anaenda kufanywa interview, hiyo siku ya interview kumbukumbu zinaondoka. Akishatoka tu kwenye mlango wa kufanywa interview hivi, anakumbuka kila kitu. Akishaingia kwenye interview, anaambiwa hivi na hivi, anasema naam. Sio naam, umeshachezewa. Ushachezewa na wakwenu. Wameibuka wakasema anaenda kufanya kazi benki huyu. Fetua nati moja tu kichwani. Sasa umekuja kufanya nini kama huwezi kujieleza? Oh. Majamaa. Alafu ni vizuri sana usipende kukaa kwenye ardhi uliozaliwa. Hiyo nitarudia kila siku.
Kuna watu hawataki kutoka kwao, sijui wameshikiwa na kitu gani hapo hapo, hawatoki. Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye urithi wa baba yako, nenda kanunue, nenda kwako. Alafu ni ngumu pia mtu kuoa mke na mume wake wakaishi nyumbani kwao. Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake waende huko mbuguni. Wasipende kukaa hapo kwa sababu pale kuna vitu vitaingiliana, hawatasogea. Ngoja nitoke huko. Haleluya. Kuna watu wanasema mtumishi wewe acha tusilipi kodi. Unaweza ukalipa kodi na ukafanikiwa. Si ndio? Unaweza ukalipa kodi na ukafanikiwa jamani. Amen. Kama unaniona nipungie mkono. Nimegundua baba, nimegundua na hiki tunaenda kushughulikia jioni ya leo. Ardhi za watu ambao walienda kuabudu ni ngumu sana kuachia. Na ndio maana watu wengi sana huota ndoto makanisa fulani ambao waliwahi kupita, na maisha yao yameshikiliwa kwenye zile ardhi. Halo. Hawatoki. Anakuambia tunafanya deliverance. Unakutana na hizo kesi. Anaambia huyu hapana, huyu hajawahi toka hapa. Yuko hapa. Kwa hiyo unakuta watu kanisani wanakuwa wazito, lakini kumbe kuna nyumba imewashikilia ambao ni ardhi. Ndio maana usipende kukanyaga kila ardhi ya ibada. Kuna ibada nyingine ukienda tu mnafungiwa kwenye godown moja. Ukikanyaga tu kwenye ile ardhi, inasema yes, amejileta mwenyewe kwenye nyumba, kamata. Roho ya Kaini imeshatoka. Roho ya Kaini imeshatoka. Nasema roho ya Kaini imeshatoka. Nasema roho ya Kaini imeshatoka. Haleluya. Mwambie mwenzako ardhi ina kinywa. Inaweza kula chochote. Kitu cha pili, twende tusogee hapo kidogo ili tupate muda mzuri wa kuomba. Ardhi ina kinywa. Kitu cha pili ni hiyo damu, na nataka tuangalie katika kitabu cha Yoshua sura ya 9. Naomba chapchapu Yoshua sura ya 9 mstari wa 3, alafu nitaruka wa 18 na wa 19. Yes. Biblia inasema nitaruka nitasoma wa 15 alafu na wa 18. Nianzie huo hapo wa 3. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari za hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na Ai, ikawaje? Naye Yoshua, rudi kwanza hapo 3, twende 4. Rudisha 4 hapo. Haleluya. Asante sana. Wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao yao makukuu waliokuwa wamevaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Twende 15 kwa sababu ya muda. Mstari wa 15. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Ruka tena mstari wa 18. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nao mkutano wote wakawanung'unikia wakuu. Haleluya. Nisikilize hapo kidogo ili tuende kwenye pointi nzuri. Amen. Haleluya.
Ardhi huwa inaongea au huwa inafungua kinywa inapopokea damu. Haleluya. Biblia inasema Yoshua wakati wana safari ya kwenda Kanaani, wakawa wamefika mahali, wamekutana na utulivu. Sasa wanaanza kutengeneza serikali ambayo haitakuwa na mwingiliano na mataifa mengine. Ghafla wakaja watu wamechoka sana, wamebeba mikate iliyoingia bu, wamevaa viatu vimechanika na nguo zao zimechanika chanika, wamechoka kabisa. Wakaja kwa Yoshua wakamwambia Joshua, sisi tumetoka mbali sana, nchi ya mbali. Si unaona hata mikate yenyewe mpaka njiani imeharibika, imekaa siku nyingi. Unaona viatu vyetu vimeisha kabisa na nguo zetu zimechanika kabisa. Kwa hiyo sisi ni watu wa mbali sana. Kwa hiyo tunachokiomba, mtupokee. Tumesikia habari zenu kwamba Mungu wa kwenu alivyompiga mfalme wa Ai, alivyowapiga wale wafalme watano. Tunajua hizo habari. Kwa hiyo tumekuja kujisalimisha, tunaomba mtupokee. Hello? Tunaomba mtupokee. Yoshua akasema hakuna shida, kama ni hiyo tu, si tutawapokea na tutaapiana, tutaweka agano kwamba hamtaguswa katikati yetu. Mtakuwa mnaishi katikati yetu, lakini uhai wenu hakuna atakayeugusa. Lakini kumbe inakuja kugundulika wale watu sio watu wa mbali, ni watu wa karibu tu, ambao ni watu ambao wako jirani. Haleluya. Wagibeoni ni watu wa jirani tu na wao. Kwa hiyo walitumia ile hila ili kuingia katikati yao, na wakaapiana, wakaweka agano kwamba hawataguswa. Kwa hiyo wakawekeana agano, hawatafanya nini? Hawatauawa. Sasa twende tusonge mbele kidogo kwa habari ya Wagibeoni. Samueli wa pili 21. Nikuoneshe ardhi inaongea kupitia damu. Damu ikimwagika ardhi inaongea. Ndiyo, Samueli wa pili 21, mstari wa kwanza, alafu nitaruka mpaka ule wa 6. Ndiyo. Anasema hivi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Kumbuka Wagibeoni hawa ndio tuliowasoma huku, walishaingia na agano na Joshua miaka mingi sana kwamba hawataguswa, hawatauawa, watakaa katikati ya Israeli. Leo Sauli anatokea hajui mapatano ambao Wagibeoni walipatana na Israeli, walipatana na Joshua, hajui, anawaua. Maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Daudi, shida unaoiona mvua hainyeshi miaka 3, maana mvua ilikata miaka 3 mvua inyeshi. Akamwambia shida unaoiona miaka 3 hakuna mvua ni kwa sababu ya Wagibeoni. Au Wagibeoni siku nyingi sana, wakati wa Yoshua miaka mingi mno imepita, waliweka agano. Na walipokuwa wanaweka agano, kama unaelewa, ardhi ni shahidi. Ardhi ikaandika ikasema tumesikia. Kwa Yoshua alipokuwa anaongea, sio kwamba alikuwa anaongea na Wagibeoni tu, alikuwa anaongea pia na ardhi. Kwa ardhi ikasema yes, hawa watu tutawalinda. Ole wake atakayemwaga damu yao katikati ya wana wa Israeli. Okay. Twende mbele kidogo, mstari wa ngapi? Mstari wa 16. Mstari wa 16 niwekee hapo 16. Tuone ardhi. Naye Ish-Bonab aliyekuwa mmojawapo, huo ni mstari wa 16, mstari wa 6, samahani, mstari wa 6. Asante. Sio wa 16, wa 6. Basi na tutolewe watu 7 Katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema nitawatoa. Sasa angalia, kesi ilikuwa hivi. Baada ya Daudi kuomba Mungu kumwambia kwamba kesi ni kwa sababu ya Wamoabu, ya Wagibeoni, akaenda kumtafuta Bwana. Ndugu zangu, kuna ishu nyingine hauwezi kupata ufunuo mpaka umtafute Mungu. Kuna matatizo mengine hutapata suluhisho ni mpaka uingie kiwango cha kumtafuta Mungu. Maombi ya juu juu hayataweza kuleta sura halisi ya unachopitia. Ndio maana Daudi sio kwamba alikuwa aombi miaka yote. Daudi alikuwa muombaji sana, analala hekaluni na vitu kama hivyo. Lakini ishu ya mvua kutokunyesha alikuwa hajaingia serious kuuliza kwa Bwana. Kwa alivyoona miaka mitatu na miezi sita, miaka mitatu mvua inyeshi, akaenda akamtafuta Bwana. Bwana akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni, ni kwa sababu ya Sauli alimwaga damu ya Wagibeoni. Haleluya. Haleluya. Alimwaga damu ya Wagibeoni. Sasa alipopata jibu akaenda kuwatafuta Wagibeoni, akawaita, akawaambia kuna Mungu ameniambia Bwana, kuna shida. Wagibeoni wakamwambia ndio, tunajua kuna shida. Tunajua kuna shida, tulikuwa tunawaangalia tu, tunajua kuna shida. Shida yenyewe ni hii. Sauli aliwaua ndugu zetu, na alivyoua ndugu zetu kulikuwa kuna agano, ardhi ilishuhudia kwamba wasiuawe. Sasa Daudi akawa anataka kuleta mambo tena ya maombi. Unajua kuna vitu vingine si maombi, ni vitendo. Halo, wakamwambia hii issue haiendi kwa kuongea hivi. Tunataka hivi na wewe uwatoe watu 7 damu kwa damu. Tunataka na wewe uwalete ndugu 7 wa Sauli. Biblia inasema hivi, mfalme aliwaambia sawa nitafanya. Akaenda kwa mtu mmoja suria wa Sauli anaitwa Rispa, akachukua watoto wawili, akachukua na wengine pale 5, wakawa 7. Akawapeleka, wakatundikwa mbele za Bwana, wakauawa. Damu ilivyomwagika, hasira ikaisha. Ardhi ikasema kisasi kimeshalipizwa, basi mvua itanyesha. Unaona kuna uhusiano wa damu na ardhi na mvua kukataa kunyesha. Niko na watu wa Mungu Ardhi ikikusikia, pointi hii hapa. Ardhi ikigusana na damu anakuwa mtu. Asante baba. Baba ananitia moyo sana. Unajua. Haleluya. Ardhi, yani kuna watu wengi huku chini huku tunapishana nao, wengine wanapiga ui ui, niligongwa na gari hapa, niligongwa na gari hapa, niligongwa na gari hapa. Hebu fikiri kwa mfano wameuawa mahali watu wengi, kelele zinazosikika hapo. Mwingine anasema ui, Mungu, Mungu, kwa nini unakaa kimya? Kwa nini unakaa? Wengine wanasema oh, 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 nilichomwa kisu, oh, oh. Ndio unaenda unajenga mahali kama hapo. Ndio maana kuna watu wanajenga mahali baba. Anakuambia mtumishi, nasikia kelele za ajabu. Sio kelele za ajabu, unaweza kuta pamejaa watu hapo. Watu wanapishana kama sokoni. Anakuambia mtumishi niombe, watu wanatembea ndani kwangu. Sio watu wanatembea ndani kwangu. Ni ukweli. Sio uongo, ni ukweli, watu wanatembea. Anakuambia nasikia kabisa vishindo hivi. Akiamka anaona kama mtu ametoweka. Ni kweli. Fuatilia vizuri unakuta kuna watu. Na wengine usiku wanatandikwa kweli kweli. Maana kuna watu wako hilo eneo wana mijeledi yani ile hasira wameambiwa nyie atakaye kaa hapa piga vizuri. Kwa mtu anaamka asubuhi amevimba huku amevimba huku, anakuambia mtumishi napigwa. Hello. Hello. Kila mahali palipomwagika damu pana mtu. Kwa sababu nilikwambia hivi, mtu ni udongo uliochanganywa tu na damu. Yaani ukichanganya udongo na damu tayari mtu. Na nikakwambia sisi ni udongo tu wenye damu unatembea. Kila mtu hapa tu ni udongo ambao una damu. Haleluya. Tofauti ya udongo huu tunaokanyaga na huu ni kwamba tu unaweza ukaenda Kilombero, alafu ukaukuta tena benki. Alafu ukaukuta tena da. Lakini huu tu hapo unakaaga hapo. Hiyo ndio tofauti tu. Yaani wewe unatembea na huyu atembei. Ila huyu Huyu ana mawasiliano kuliko unavyofikiri. Niliona kwenye ardhi ya kanisani kitu kigumu. Kuna mtumishi mmoja wa upande mwingine anatokea anakotokea, ana waya. Yeye huwa anasafiri na ile ardhi, anakuja anaibukia pale kanisani hivi, anafanya tukio, anarudi na ule waya. Kwa hiyo unakuta kumbe ardhi ina sensor. Ardhi ina wiring za kila mtu. Hii kuna wengine wana lile liwaya likubwa la three phase limepita kwenye ardhi, inapeleka umeme wa kutisha. Kuna wengine hivyo. Ardhi ina sensor. Ndio maana kuna ardhi ukikanyaga tu hivi mji mzima unajua kuna kiumbe ameingia, sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Yaani mguu wako ukigusana na ardhi tu hivi pamewaka moto. Hebu Mungu akupe huo upako. Tunautaka huo upako jamani. Unakanyaga mahali viumbe vyote vya kiroho vinasema kuna mtu ameingia kwenye hii ardhi sio wa kawaida. Hebu mfanyieni mnavyomfanyia, mpeni anachokitaka aondoke kwenye himaya yetu. Yaani wanafanya haraka haraka kukupatia mahitaji yako. Unajua kuna level ukifika mpaka majamaa yanaleta. Hivi wewe unafikiri kila kitu ni Mungu atakupa? Mungu anasema nitaamuru wa Misri. Wa Misri wameokoka sasa. Hao hao wabaya mpaka wachawi wataleta. Na upako uliofikia havikuzuru. Ndio maana nasema hivi, kuna upako ukifikia hata ukila kitu cha kufisha hakitakuua. Lakini sasa hivi jaribu kula. Kwa kuna viwango ukifika hata sumu haikuui. Mwambie mwenzako hebu panda. Lakini usiende ukatesti. Viwango vikubwa. Aya. Yaani wanakufa wengine ukiwaangalia hivi, wewe unasoma gazeti. Nampenda yule mtu, ile story moja, yule mtu amepanda ndege, alafu kwenye ndege ikawa inayumba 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 inayumba. Alafu jamaa mmoja anasoma gazeti amekaa hivi. Hello. Wahudumu na watu ambao hawana Yesu, unajua mauti ina nguvu sana kwa wakawa wanahangaika, wanaambia wewe huoni kwamba kuna shida? Akamwambia mimi sioni chochote. Huyu anamsumbua sana, akamwambia hivi nyinyi hamjui kwenye ndege hii yuko Idahosa? Akamwambia who is Idahosa? Hebu tuambie ni nani? Ndege kuanguka, maana yuko mtu mwenye viwango. Haleluya. Haleluya. Kwa ardhi inayo details za kila mtu. Baada ya hawa watu kumbana Daudi, walitaka damu ile ile iliyomwagika kwenye nyumba ya Sauli aliyemwaga, wakataka damu hiyo hiyo ya nyumba ya Sauli itolewe. Ilivyotolewa kesi ikaisha. Haleluya. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Tuende tukatoke kwenye ardhi ambayo aidha inaongea imetushikilia kupitia damu au inaongea kupitia maneno. Nimekwambia viko vitu viwili vinaifanya ardhi kuongea, maneno na damu. Ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema. Kwa maana hiyo ni hii, ukiachilia damu ya Yesu umemwachia Yesu mwenyewe. Kama damu ya mtu ikimwagika anakuwa ni mtu pale, basi na damu ya Yesu tukinyunyiza anakuwa ni Yesu yuko pale. Ndio maana damu ya Yesu ni silaha ambayo ikiachiwa kwenye ardhi, ardhi haiwezi kuacha kuachia. Hiyo ndo silaha kubwa. Ndio maana damu ya Yesu inaambiwa hivi ni damu iliyomwagika. Alafu pia anasema ni damu ya kunyunyizwa, inatakiwa inyunyizwe kwenye ardhi. Ina maana damu ya Yesu kama ikumwagika kwenye ardhi, leo tusingeweza kushinda kitu chochote kwenye ardhi. Ujasiri tulionao ni huu, damu ya Yesu ilimwagika kwenye ardhi. Na kwa sababu hiyo ina uwezo wa kunena kuliko ile ya Habili. Kama damu ya Habili inaongea mpaka leo, damu ambayo ilikuwa ni ya mtu tu, je, damu ya Mungu inaweza kuongea zaidi? Alo, mpe Yesu Kristo makofi. Mpe Yesu Kristo makofi ya utukufu. Haleluya. Kwa hiyo ardhi ikigusana na damu, tayari inatokea mtu aliyo hai.
Anaishi pale. Na yule mtu ukisoma Ufunuo, tumalizie hapo. Tusome hapo Ufunuo 6. Tumalizie Ufunuo 6 mstari wa 10, kwamba ardhi ikigusana na damu kunatokea kitu cha ajabu ambacho hakionekani kimwili, lakini ni mtu. Ufunuo sura ya ngapi nimesema? Unaweza ukanipa hiyo? Anasema hivi, wakalia kwa sauti kuu. Hebu rudi 9, rudi 9 alafu tuende hapo 10. Ndio hapo tunamalizia, tukaingia kwenye maombi. Hata kama nikikupa pointi nyingi zaidi, inatakiwa maombi. Na alipoifunua mihuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Twende sasa. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa ajili damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Haleluya. Hawa watu waliuawa kwa ushuhuda wa injili waliokuwa nao, kwa walichinjwa, wengine walipigwa kwa mawe, wakina Stefano walikuwa huko, wako huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Damu zilimwagika. Biblia inasema hivi, alipofungua ile mihuri akasikia sauti inasema, E Mola, hata lini utanyamaza, utakaa kimya, uache kupatiliza damu ambayo ilimwagika, damu zetu. Tuko huku mbinguni, lakini damu zetu ziko duniani na zinaongea. Hata sasa tunasikia sauti zao zinaongea, zinataka kulipiza kisasi. Mungu akamwambia hivi, subirini, kuna wengine na wenyewe watauawa kama nyie, damu zao zitamwagika. Zikishatimia idadi, basi hukumu itatokea. Unaelewa hapo? Kitu gani unaelewa hapo? Kwamba hata kama mtu yuko mbinguni, damu yake duniani bado itaongea. Unaweza kusema tumemuua, unajua kuna watu tumeshapoteza ushahidi. Ushahidi haupotei wa damu. Unaweza ukapotea machoni hivi mkafunika, lakini uko wazi sana. Halo? Kuna watu kesi sasa hivi zinazowabana ni damu zilizomwagika na hawajui. Kuna watu wako hapa wameokoka, lakini kesi nyingi za watu wengi ni damu zilizomwagika miaka 400 iliyopita, hawajui. Hawajui. Na unaweza ukapuuzia, lakini kwenye swala la damu hakuna ambaye anakwepa hapo. Maana hamna familia ambayo ilikosaga kuua, ilikosaga ugomvi, ilikosa kumwaga damu. Huwezi kuniambia ukoo wako wote hakuna damu iliyowahi kumwagika. Sidhani. Na ile damu inaongea, inadai kisasi. Halo? Sasa kuna ardhi ambazo tunataka tukazisemeshe jioni ya leo. Tunataka tukazisemeshe jioni ya leo. Kwamba zimefungua kinywa zikala maisha yako, zimefungua kinywa kwa namna ya maneno au kwa namna ya damu. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wengi sana wamenenewa maneno na wakahamishwa hata kwenye himaya zao. Kuna watu walimnenea mfalme mmoja Nebukadneza maneno. Nebukadneza alijikuta amemove kwenye ardhi ya ikulu akaenda kwenye ardhi nyingine kabisa kwa njia ya maneno. Ardhi inaponenewa sana, mtu anaweza akawa kichaa, anajisikia kuchanganyikiwa kukaa pale. So Nebukadneza kwa sababu ya maneno mengi ananena, mtu akajisikia kuhama. Ndio pale unasikia mtumishi anakuambia mimi naondoka hapa, mimi naondoka kwenye naenda kufungua huduma tu sehemu nyingine, nimechoka hapa, nimechoka hapa. Lakini ukija kufuatilia, kuna wajamaa huwa wanaitamkia maneno, wakipita wanatamka maneno, wakija hapo wanatamka maneno. Mwisho wa siku mtumishi huko mahali unaanza kujisikia kuchoka, unasema naenda Mwanza, naenda Mwanza, naenda Mwanza. Lakini ukija kuangalia ni maneno.
Nebukadneza alinenewa mpaka akaondoka. Mimi naamini wakina Danieli walikuwa wametunga na wimbo kabisa wa kuimba. Mungu huyu mfalme aende akale nyasi. Mungu huyu mfalme aende akale nyasi. Asubuhi na mchana wananenea ile ardhi ya Babeli. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu anatutesa sana, anataka tuabudu miungu yake. Mungu mtoe akale nyasi. Asubuhi akale nyasi, mchana akale nyasi, jioni akale nyasi. Unajua ile sauti inayonenewa sana kwenye ardhi inaanza kuisikia kwenye masikio. Ardhi ikinenewa sana, ikiambiwa mchukue huyu, mchukue huyu. Ndio maana waganga na wachawi mara nyingi huwa wanafanya vitendo vya imani. Wanaweza wakachimba shimo, wakasema, wakaita jina la fulani, jina fulani, njoo ingia kwenye kaburi, njoo ingia kwenye. Wanaweza wakanena usiku kucha, wananena hivyo hivyo. Kesho unaweza kusikia mtu anakuambia niombeeni, nasikia kuna roho ya mauti. Sio roho ya mauti, kuna watu wanaongea, kuna watu wanaongea. Mtu anajisikia kuanza kujisikia vibaya kuishi, lakini kumbe ni maneno. Halo, maneno yanaua. Ardhi ikishashika maneno muda mrefu inamchanganya mtu. Mtu anasikia kuchanganyikiwa, anasikia mtu mimi nafunga duka, mimi nafunga duka, mimi nafunga duka. Nimeamua kukaa nyumbani, nimeamua kuwa mama wa nyumbani, nimeamua kutulia, sitaki, sitaki, sitaki. Halo, yako maneno ambayo tunatakiwa tukashughulikie pia. Halo, Bwana asifiwe. Mimi nimewahi kuona mtu ameacha kazi tu. Yaani ameamua tu kuacha kazi, hana kazi nyingine, alikuwa mwalimu mzuri tu wa sekondari. Akaenda akaandika barua akasema kuanzia sasa sitaki tena kazi, sio wito wangu. Sio wito wangu, naona kitu kingine cha kufanya. Sasa hivi anataabika, lakini ni matamshi. Ardhi inaponenewa juu yako muda mrefu, nakwambia utakimbia, hakuna kukimbizaye. Naomba simama juu. Tunataka tukakomboe. Haleluya. Tunataka tukakomboe kitu ardhi iliyokamata kwa njia yoyote, iwe ni kwa njia ya maneno. Naomba uchangamke, usikute tena ardhi mpaka sasa imeshakukamata ukiwa hapa hapa. Halo, changamka. Haleluya. Nataka tukaombe maombi. Ardhi ilivyovimeza vitu vya huduma ya Nayosi. Hii huduma kule katika roho ni huduma tajiri sana. Nishawahi kuona meli zinatoka Ulaya zinaleta vitu. Ziko wapi hizo meli? Tusije tukazeekee hapa. Sema kwa jina la Yesu. Ardhi ilichokikamata, Mungu wangu leo atanitetea. Kazi iliyokamatwa, biashara iliyokamatwa, huduma iliyokamatwa kupitia ardhi, kwa sababu yoyote, kwa dhambi, kwa umwagaji wa damu, damu iliyomwagika miaka 400 ambayo inaongea mpaka sasa. Ninaomba damu ya Yesu inaweza kunyamazisha damu zote. Narudi nyuma kwenye kizazi changu, miaka 400 kurudi nyuma. E Bwana, natubia kila damu, nafuatilia kila damu ambayo inaongea kama wakina Gibeoni, kwa namna yoyote ile, damu inayodai kisasi, kisasi cha umaskini, kisasi cha kifo, damu inayoongea, maneno yanayoongea kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu. Leo naomba toba, leo naomba rehema kwa damu ya Yesu. Hiyo ardhi inayotoa magonjwa, hiyo ardhi iliyonenewa mateso, iliyonenewa laana, iliyonenewa magonjwa, naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tarehe ya leo, ardhi niachie, ardhi niachie. Kinywa cha ardhi kilichonimeza, kilichokula, kimekula maisha, kimekula mtaji, kimekula ndoa, kimekula mahusiano. Hicho kinywa kilivyomeza kimekula vyombo vyangu, vitu vyangu vya thamani. E Mungu, tazama agano la damu ya Yesu. Iangalie damu ya Yesu, iangalie damu ya Yesu imemwagika msalabani. Waebrania 12 mstari wa 24.
Yesu Kristo ni mjumbe wa Agano Jipya wa damu ya kunyunyizwa. Maanisha kabisa ya damu ya kunyunyizwa. Hiyo damu nainyunyiza, nainyunyiza kwenye adhabu, kwenye kosa, kwenye laana, kwenye vitu vilivyoshikiliwa. Damu ya Yesu. Hebu omba sasa kwa njia ya damu ya Yesu kwa dakika chache. Na kama ulikuja na udongo wako, kamata ule udongo wako, omba nao. Omba. Nataka uombe kama vile ndio tarehe yako kabisa ya mwisho wa kuomba. Tusichukulie rahisi, maana Mungu amekusudia kutukomboa katika semina hii. E Mungu wa pekee, nainua udongo wa pale ambapo nitaishi, nainua udongo wa pale ambapo e Bwana kuna matamshi yalinenwa, kuna laana ziko pale, kuna matamshi ya kunichanganya, kuna matamshi ya kunihamisha, kuna matamshi ya kifo. E Mungu, ninaomba, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, hayo maneno yaliyotamkwa, ardhi ikakamata, ardhi ikawa shahidi, ardhi ikashikilia. E Bwana, nakuwa na mahangaiko, nakuwa mtoro katika damu ya Yesu. Naomba toba na rehema. Baba, nainua kanisa lako, nainua mkutano huu. Kuna watu wamekwama kwa sababu ya ardhi. Ardhi imemeza maisha yao, ardhi imekula, ardhi imekula mume, ardhi imekula mke, ardhi imekula biashara. Tangu amehamia pale, tangu anaishi pale, ndipo amedrop, hawezi kuendelea tena. Amejenga lakini ameishia kwenye kujenga, hamna hatua mpya. Miaka inaenda Bwana, nainua hii ardhi kwa damu Yesu, nainua hii ardhi kwa damu Yesu. Bwana, nainua ardhi ya Nayosi, Nayosi makao makuu. Bwana, mahali hapa tulipanua toka mwaka 2000 na ngapi, tulipanua upande huu na upande huu, ima mashanda raba baba baba, ardhi ya Nayosi na kupeleka mbinguni, na kupeleka mbele za Bwana. Mungu wa pekee, Mungu wa pekee. Ay, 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 ay. Baba, baba, baba. Ay, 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 ay. Tazama masi wako, tazama kiongozi mkuu wa huduma hii anavyokutafuta. Kwa la bada bada baba. Baba kusogee tena, Baba kusogee. Ile laana iliyokuwa kwenye ardhi, iliyokuwa imetamkiwa na watumishi mbalimbali kwenye hii ardhi, e Bwana, ninaomba sakaya, ninaomba ingilia kati. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu intervene. Ulimwaga damu yako hata hapa nayo si ulimwaga. Ayabagaba yabagaba ikarabadabadababa eselebe kamala baba ende karadadadada. Ardhi ya Nayosi iliyochorewa mpaka e Bwana ya kwamba isiongezeke, watu wasiongezeke. Ola kalabadabadababa ebebebe baba ey ay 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 boboshe. Ah, da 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 na la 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 kata nalia mbele zako Bwana takalagadagada. E Mungu, madhabahu hii una agano nayo. Angalia sadaka tulitoaga mwezi mzima kwenye hii madhabahu, tukiinua madhabahu hii ili iwe mlima mrefu Tanzania, tukafunga na kuomba, talalako ibabobobo zikikikiki zikola dide. Zikumbuke zile sadaka, zikumbuke zile sadaka tulizozitoa mwezi mzima, kila siku tukitoa ili budi bidi bidi ikidikidikidi. Ukasema kama ilivyo jina Nayosi ndiyo ngome ya makimbilio, ndiyo kwamba madhabahu hii imeinuliwa Tanzania kuliko nyingine. Kumbuka yale maneno, e Mungu uliyemuita, e Mungu uliyemuita, Mungu uliyemuita, Mungu kumbuka, kumbuka taabu, kumbuka sadaka kwenye hii madhabahu Bwana. Ukasema itakuwa ni madhabahu ikababababaya juu ya nchi, e Bwana, juu ya nchi, e Bwana.
Angalia kufunga mama mashaka, siku 52, siku 40, siku 30, siku 21. Aba, aba. Ah, ah, ah. Alagalagala. Alagalagala. Elelelelele. Ay, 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 ay. Hata kama ni laana, ni laana gani ambaye msalabani haiondoki? Ni laana gani ambayo Bwana haiondoki? Haiondoki. Ni tamko gani ambalo halifutiki? Ai, ai, ah, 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 ah. Oh, I'm crying. I'm crying. Hear my voice. Hear our voice. Hear my voice. Ay, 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 ay. Hear my cry. Ay, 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 ay. Baba, Baba, Baba. Baba tunakuita. Baba tunakuita. Ingilia kati. Vita ya ardhi. Kuipinga huduma ya Nayosi. Vita ya ardhi. Vita ya ardhi. Vita ya ardhi. Kunipinga, kumpinga mbeba maono. Baba, vita ya ardhi, kupinga wananayosi, kupinga wananayosi. Baba wanachukiwa, Baba wanalaaniwa, Baba wanatamkiwa magumu. Mungu, naomba jioni ya leo aijulikane na ijulikane na ijulikane wewe ni Mungu, Mungu ulioileta Nayosi duniani, Mungu ulioileta Nayosi duniani. Simama, sika baba baba baba. Ededededede. Simama, jitetee, jitetee mwenyewe, jitetee mwenyewe. Salalalala. Simama, nitetee, nitetee kwenye ile ardhi, ardhi ya baba zangu, ardhi ya mama zangu. Naona Mungu anaingilia kati, naona Mungu anaingilia kati, naona mkono wa Mungu, mkono wa Mungu. Ai, ai, Baba, ile ardhi ya upande wa wako inaoita, inayotoa uharibifu, inayotoa laana, na inua mbele zako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ile miungu Bwana, ile miungu ambayo iko kwenye ardhi inakataa, inakataa, inakataa. Baba, Baba ingilia kati. Yes, paza sauti yako usiache. Paza sauti yako. Naona mbingu zinafunguka. Paza sauti yako. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu. Na uona mlima umeinuka. Huu ni mlima. Hii ni madhabahu ya Bwana. Hakika tunaiendea madhabahu. Tunaenda mahali pa juu. Baba, tegemeo letu ni wewe. Ardhi imeficha mambo mengi. Naona roho chafu zinatoka kama vyura katikati ya ardhi. Mungu, wewe utishiwi, wewe uzuiliwi na roho chafu. Hata kama mtu huyu alizaliwa, hata kama nilizaliwa kwenye ardhi, hata kama ardhi ya Baba Mathayo, ardhi ya Meru, aya, aya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Isaya 54, paza sauti usiache. Isaya 54 anasema paza sauti usiache. Lia kama mwanamke mwenye uchungu. Paza sauti usiache. Lia kama mwanamke mwenye uchungu. Aya kataya. Aya ya ya ya. Yes. Paza sauti yako. Bwana, Bwana, naita rehema zako, fadhili zako. Haya, Kutoka sura ya 10, ya 33. O, rehema zako, fadhili zako na neema yako ije mahali hapa, e Bwana, iende na huduma hii, e Bwana. E Bwana, usitunyime uso wako, e Bwana, uso wako kwenye hii madhabahu. E Baba, angalia masihi wako Mathayo anajitaabisha, analia usiku na mchana, amekataa maisha yake. E Baba, sikia mahali pa juu, sikia Bwana, ingilia kati miungu iliyoko Tanzania hii ya baba baba baba, iliyoko kwenye ardhi ya kambi ya chupa, iliyoko kwenye ardhi ya kambi ya Yesu, iliyoko kwenye ardhi Mungu. Oh, ingilia kati, ingilia kati, intervene, intervention, intervene, intervene. You will never lose a battle. You will never lose a battle. On this yes, on this yes, stand on your feet. Stand, Lord. Stand on your feet. Stand, Lord. Ardhi ya Arusha, ardhi ya Nayos, ardhi iliyotokea. Baba, zile damu, Baba, yale matamshi, Baba, zile laana, Baba, ile mikosi, Baba, ule umaskini, Baba, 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 vile vifo, kufa na umri mdogo, ardhi inayotoa, Mungu wa rehema, hii madhabahu nayo siko mbinguni. Mungu, nina ushahidi wa kutosha. Sio mara moja umenichukua kunileta mbinguni na ukanionyesha huduma hii ilikuwa toka mwanzo, kabla Baba Mathayo hajakuwepo. Ni wewe uliosema na mimi mwaka 2010 na mwaka 2014. Ni wewe uliosema na mimi kwamba huduma hii ilikuweko kabla ya mbeba maono kuzaliwa. Ni wewe ulioniambia. Mungu sio danganya. Mungu sio danganya. Mungu sio danganya. Ay, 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 ay. Yatosha, yatosha kutumia nguvu kubwa na matokeo kuwa kidogo. Yatosha. Release your grace. Father, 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 Father. Oh, through your blood, through blood of Jesus, reveal yourself. Reveal it, Lord. Reveal in the reveal on the altar. Dekalagoda, uva ulakabe, udiakabada, obia bia bia, ushaudabia, ekriamonda, suaba suamanda. De. Aya. Ay. My Messiah, my Messiah, my Messiah, our Messiah, reveal, reveal your glory, reveal your glory, reveal your glory. Naona wema wa Mungu umeanza kuachiliwa. Kuna watu Mungu anataka, anawahitaji, anahitaji kuwahamisha, anahitaji kuwahamisha. Nasikia sauti inasema, mwanangu, nataka nihamishe, nataka ni shift. Naona ardhi imepasuka, umegawanyika upande huu na upande huu. Sauti inaniambia nataka niwahamishe watu upande huu, watengane na hii. Kulikuwa kuna mawasiliano upande huu, nataka nihamishe. Baba, hamisha, mapenzi yako yatimie. Hamisha maisha yetu kutoka ardhi mbaya kwenda ardhi nzuri. Hamisha huduma kutoka ardhi ya uvuli na mauti, kutoka ardhi ya ukame. Kola baba baba baba. Mungu anaongea hapa. Lord is speaking. The Lord is speaking through my heart. Through my heart. The Lord is a speaker. Right now, I can hear. I can hear the voice of God. I receive. I receive. I receive. Oh.
Kuna kitu kinafanyika. Hebu simama mahali ulipo. Hebu jiachie sasa. Nimesikia kuna uhamishwaji kuanzia huduma. Kuna uhamishwaji wa kihuduma. Kuna uhamishwaji wa mtu mmoja mmoja. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 16, watu waliokaa katika nchi yenye uvuli wa mauti, katika nchi ya ukame, katika nchi yenye giza, nuru kuu imewaangazia. Ni jioni ambayo Bwana anataka kuagiza nuru kuu iwaangazie watu. Kuna watu wanatakiwa kuhamishwa kwenye ardhi. Funika macho yako, inua mikono, kaa katika uwepo wa Bwana. Mwachie kazi hiyo Bwana. Mwachie kazi hiyo Bwana. Mwachie kazi hiyo Bwana. Yes. Mungu, unajua nasikia sauti inaniambia, mwanangu, nimeshawaelewa. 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 Niachie hiyo kazi. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, naomba uje. Naomba uje. Kuna watu bila kuja mwenyewe hawawezi kuhama. Hawawezi kuhama. Bila kutujilia mwenyewe hatuwezi kumove. Kuna ardhi ngumu sana. Wengine walikuwa kwenye ardhi zenye vumbi, wengine walikuwa kwenye ardhi za mchanga, wengine walikuwa kwenye ardhi zenye giza. Hawajawahi kuona nuru yako Bwana. Wahamishe Bwana, wahamishe Bwana, wahamishe Bwana. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu. Asante Yesu. Watu hawa sio kwamba ni wavivu. Watu hawa wanakweli. Naomba wahamishe. Yes. Kuna uhamishwaji unafanyika. Yes, kuna uhamishwaji unafanyika. Ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu mwenyewe uko hapa. Usimwangalie jirani yako, hii ni saa yako mpendwa. Utakaa hapo mpaka lini? Utakaa kwenye hiyo ardhi mpaka lini? Bwana, naomba na kutukuza Mungu wangu, na kutukuza mfalme. Ninaomba uhamishe, ninaomba uhamishe. Kuna mtu anahamishwa, kuna mtu anahamishwa. Mkono wa Mungu unamhamisha. Naona mtu anaishi makaburini, naona mtu anaishi makaburini. Jesus, Jesus, Jesus. Naomba huyu mtu hiyo ardhi, ardhi, ardhi ya makaburi, ardhi yenye ukiwa, ardhi yenye ukiwa, ardhi yenye giza. Bwana, naomba uhamishe. Baba, naomba uhamishe. Yesu, sema Bwana Yesu, nimejisalimisha. Sema tena, Bwana Yesu, nimejisalimisha. Naomba nihamishe. Naomba nihamishe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naomba Bwana Yesu timiza. Ulinionyesha watu wameshikwa na ardhi, na ukawa umesimama madhabahuni ukasema watoke kwenye hiyo ardhi. Bwana Yesu, natamka lile tamko uliloniamuru nitamke. Naamuru ile ardhi iliyokuwa kama nyama, ile ardhi iliyokuwa kama nyama, ile ardhi iliyokuwa imeshikilia watu kama nyama ya mtu, watu wakawa wanatoka kwenye ile nyama, watu wakawa wanatoka kwenye ile nyama, watu wakawa wanatoka kwenye ile ardhi. Ndio sasa naomba lile tukio lifanyike, lile tukio litendeke, watu watoke kwenye ile ardhi, e Bwana. Yes, yes, yes. Kuna uhamishaji unatokea. Kuna uhamishwaji unatokea. Kuna uhamishwaji unatokea. Yes!
Naona watu wameshikwa mahali kama kundi. Kwenye huduma moja waliwahi kuabudu. Kwenye huduma moja uliwahi kuabudu. Wewe ambaye uko kwenye kanisa fulani, wewe ambaye unasali kanisa fulani, wewe nakuita, wewe nakuita kwa damu ya Yesu. Uliwahi kuabudu hapo na maisha yako yamefungiwa hapo. Njoo! Huyo aliyoko kanisani atoke. Natuma malaika wamkimbize. Malaika mkimbizeni. Malaika mleteni hapa mbele. Malaika mleteni hapa mbele. Muhamishe huyo, muhamishe huyo, muhamishe huyo, huyo muhamishe, huyo muhamishe. Njoo! Wako wengi sana. Sio huyo tu, wako wengi sana. Wako wengi sana. Wako wengi sana. Hilo kanisa, hiyo ardhi ya hilo kanisa ikuachie ukimbie, iachie miguu yako. Wewe mtumishi na kuchanganya. Wewe mtumishi na kuchanganya. Ndio, na kuchanganya. Huyo anapigwa. Huyo mtumishi anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa, anamwachia huyo. Huyo mtumishi aliyemshikilia mtu kwenye ardhi ya kanisa lake. Napiga kwa damu ya Yesu. Napiga hiyo ardhi. Napiga na ichana hiyo ardhi. Napiga na ichana hiyo ardhi. Kimbia, kimbia. Wewe usiombe maombi ya vita, jiachie kwa Bwana. Maombi ya vita nitakwambia. Jiachie, hii ni saa ya Bwana kukupigania wewe mwenyewe. Maombi ya vita nitakwambia. Sema, ee Bwana, ardhi ya nyumbani kwetu, ardhi ya nyumbani kwetu iniachie, iniachie, iniachie. Mbabu wa Kimasai namuona anayemlinda mtu. We babu, we babu, we babu uko wapi? We babu uko wapi? We mzee uko wapi? We mzee uko wapi? We mzee na kusachi, we mzee, we mzee wa Kimasai huyo. Huyo mzee wa Kimasai anapigwa, anapigwa aliyemshikilia mtu. Naona amevaa rubega, amevaa shanga, anasema huyu mimi namlinda hapa, huyu mimi ni mlinzi wake. Mwachie huyo, mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie haraka, mwachie haraka, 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 haraka. Haraka kwa damu ya Yesu. Haraka kwa damu ya Yesu. Haraka kwa damu ya Yesu. Sema Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, naomba nihamishe, naomba nihamishe, naomba nihamishe kwenye ile ardhi, kwenye ile ardhi niliyoshikiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naichana, naichana, naichana. Aya, naichana. Tumia nguvu, naichana, naipasua, naipasua, naipasua. Ardhi iliyomeza, imemeza uchumi, imemeza ndoa, imemeza uchumi, imemeza vyombo, imemeza, imemeza hatima yangu. We ardhi, pasuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia mema, achia mema. Haya, pasua, pasua, pasua. Tuna dakika chache. Nataka nione unaomba. Pasua ardhi iliyoshika hata sindano, hata sindano iliyokamatwa. Kila moja, kila moja ingia maombi ya vita. Chana chana ardhi ya kwenu, chana chana ardhi ya Arusha. Chomoa hata kama walitamka. Kuna watu wachache wanamaanisha. Unajua kuna watu hawajui wingu limekaaje. Hebu pigana kama unapigana ngumi. Hebu pigana kama unaona nafasi hamna. Tafuta space. Achia moto. Rarua hiyo ardhi. Ardhi imeshika hatima. Ardhi imeshika huduma. We ardhi, we ardhi ulioshika nyota za Nayos, ulioshika nyota za Baba Mathayo, piga bakapa, piga na kupasua. Ardhi iliyochanganywa na damu, piga na ipiga kwa damu Yesu. Piga na baba, piga, achilia, achilia, achilia ukuu, achilia ukuu wa Nayos, achilia ukuu wa Nayos uliozikwa, ukuu wa Nayos uliozikwa kwenye ardhi. Piga baba baba, piga sakaba, piga kwa damu Yesu, piga ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha, tapika, tapika, tapika sura ya Baba Mathayo, tapika huduma yake, tapika huduma yake, tapika heshima yake, tapika utukufu wake. Naichana. Aya, kuna watu wachache wananitia moyo, kuna watu wachache wananitia moyo, lakini wengi, wengi bado, wengi bado. Omba, omba, omba.
Hebu kemea, omba kama wa Nigeria. Wa Nigeria wanavyoomba. Hebu iga pale. Acha cha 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 cha. Ikatakatakataka. Imba baba baba baba. Hiyo ardhi. Ardhi iliyomeza utukufu. Ardhi iliyokamata utukufu wa Nayos. Ardhi iliyofukia. Ardhi iliyofukia utukufu wa Nayos. Kwa damu ya Yesu. Piga na ipasua. Piga kwa damu ya Yesu. Achia utukufu wa Nayos. Achia utukufu. Achia utukufu wa Nayos. Achia. Achia. Achia utukufu wa Baba Mathayo. Achia. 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 Ardhi ya milimani, milima ya maombi, milima. Ayayayaya. Ayayayaya. Madhabahu, madhabahu zilizoficha utukufu wa Nayos. Leo nazipasua. Leo nazipasua. Nyie mnaotegemea miungu, nyie mnaotegemea miungu kudhibiti huduma za kweli, leo nazipasua madhabahu zenu. Nazipasua. Nina uwezo. Biblia inasema Mungu amemuumba mmoja kutoka mashariki, na ndio mimi hapa. Mungu amemuumba muunzi afukutaye makaa ya moto. Ebe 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 ebe. Ekekekekeka. Huyo mtu anatoka. Naona mtu anachomoa kitu kinang'aa. Naona mtu anachomoa kitu kinang'aa. Naona mtu anachomoa kitu kinang'aa. Huyo anakitoa. Huyo anakitoa. Haya haya. Kiondoe. Ondoka nacho. Ardhi inakiachia. Hiyo inaachia. Hiyo inaachia. Hiyo inaachia. Hiyo inaachia. Hiyo inaachia. Naona sanduku limefukiwa chini. Haya, chukua. Chukua sanduku lako. Chukua sanduku lako. Chukua. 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 Naona cheo. Cheo kimefukiwa. Naona nyota. Nyota zimefukiwa. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Mighty God. Mighty God. Mighty God. Mekekekeka. Mekekekeka. Kila kilichofukiwa kwenye ardhi, napiga bomu la nyuklia. Napiga napindua. Napiga napindua. Napiga napindua. Napiga napindua. Naua uchawi. Uchawi kwenye ardhi uliofukia hatima, nachoma, na mwaga petroli kwenye ardhi. Nachoma kila uchawi. Nachoma kila uchawi. Manuizo, manuizo kwenye geti, manuizo kwenye ardhi ya Nayos, manuizo kwenye barabara, kwenye barabara za Arusha, nayo silionuiziwa. Naachia moto, naachia moto, naachia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Seke seke seke. Seke seke seke. Yani watu wanachukua. Yani watu wanachukua. Yani watu wanachukua. Saka taka taka. Kwa damu ya Yesu. Ardhi, ardhi, limitation iliyokuwa imewekwa kwenye ardhi na kinywa cha mtumishi yoyote na kinywa cha kuhani yoyote. Nami ni kuhani wa Bwana, nimetoka mahali pa juu. Hiyo limitation kwenye huduma, kwa watu wa huduma, kwa mimi binafsi, leo naiua. Kufa, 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 kufa. Misukule waliochimbiwa kwenye ardhi, misukule, watu wanatembea lakini wamezikwa kwenye ardhi. Njoo! Ardhi leo inatapika, ardhi leo inatapika, ardhi leo inatoa, inatoa. Yes. Inua tena mikono yako juu. Tufanye hitimisho. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Miga baga baga baga. Unajua hii madhabahu imejaa vitu. Ni wakati wa kubarikiwa na hii madhabahu. Nimefunguliwa macho. Hakuna mahali. Kwanza hii madhabahu ilivyo sio hii. Ni kubwa kama mji. Imejaa Kila hitaji la mtu. Inua mkono juu. Kuna kitu kinatakiwa kitoke hapa kije. Unajua kuna watu wameshazoea sana neema kiasi ambacho hawakai rohoni, wanaangalia angalia wengine, wanaangalia angalia wengine, wanaangalia angalia, wanaangalia angalia. Mungu nachukua, Mungu wangu nachukua, nachukua. Saa hii wewe unayesali mahali hapa, ni saa ya kula mema ambayo yanatoka kwenye madhabahu ya Nayoth makao makuu. Ni saa ya kula mema yanatoka kwenye madhabahu yanayotoka kwenye madhabahu ya Nayoth makao makuu. Ni saa ambayo mbingu inaachia kwako. Aya pokea. Aya pokea. Aya pokea. Kuna watu wanapokea mema ambao madhabahu imeachia, na kuna watu wanapokea mema ambao ardhi imeachia. Hiyo ardhi imeachia. Naona ardhi imeachia gari, imeachia gari, imeachia usafiri wako, imeachia nyumba. Hiyo imeachia. Hiyo. Hiyo. Miungu iliyokuwa imeshikilia inapiga salutes in the blood of Jesus. Kila aina ya miungu iliyokuwa imeshikilia kitu chako saa hii inaachia. Saa hii pokea. Pokea huyo. Pokea mpaka kule nyuma. Pokea. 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 Huyo anapokea. Huyo. Hiyo. Hiyo. Naona mtu amerushiwa funguo nyingi sana. Pokea. Yes, kinywa chako. Huyo anapokea. Huyo anapokea. Mamlaka yako ilikuwa imedhibitiwa na ardhi. Ardhi ilikuwa imedhibiti ukuu wako. Ardhi ilikuwa imedhibiti ukuu wako. Leo inapasuka. Leo inapasuka. Hiyo. Hiyo inapasuka. Naona ardhi ya Meru. Ardhi ya Meru. Meru achia. Meru achia. Meru achia. We mlima Meru. We mlima Meru. We mlima Meru. Na uona mlima Meru. Mlima Meru kwa chini yake umeshika vitu vya watakatifu wa Meru. We mlima Meru. Wewe. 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 Haya, pokea. Mlima unatikisika. Mlima unatikisika. Hiyo. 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 Yuko wapi yule mtu wa Meru? Yuko wapi yule mtu anaishi Meru? Yuko wapi yule mtu anaishi Meru? Roho ya Bwana yuko wapi huyo mtu? Namba moja, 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 moja. Yuko wapi yule mtu ambaye ardhi imeshika, ambao sasa inatakiwa iachie? Ardhi ya Meru, ardhi ya unapoishi, hiyo sasa inaachia. Yuko wapi? Roho ya Bwana yuko wapi? Roho ya Bwana yuko wapi? Yule mtu ambaye uchumi huyo. Naona mbaba mmoja ambaye ameshikiliwa, ameshikiliwa, ni mwanamume kabisa, ni mwanamume kabisa, vitu vyake vinatakiwa vikabidhiwe mikononi mwake sahihi. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Wewe baba umepoteza mali, wewe umepoteza mali, umepoteza mali, mali yako imepotea kwa namna usioielewa. Sahihi hapo ulipo, Roho wa Bwana anakurejeshea. Roho wa Bwana anakurejeshea. Roho wa Bwana huyo mbaba yuko wapi? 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 Huyo, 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 huyo. Thank you Jesus. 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 Roho wa Bwana Yesu, asante. Asante kwa ajili ya madhabahu ambayo inaachia. Yaani naziona dola za Amerika. Hebu inua mkono juu tena. Umeshawahi kupokea hela za kigeni? Umeshawahi kupokea hela za kigeni? Hapo ulipopokea kutoka kwenye madhabahu imeshika dola. Hii madhabahu imebarikiwa mno. Kumbe ni watu mnashindwa kupokea. Madhabahu ina kila kitu. Madhabahu imebeba kila kitu. Naona mia mia zimeandikwa, dola mia mia, mia mia, mia mia. Mabunda yamejaa. Mungu kumbe umebariki watu. Mungu kumbe hii madhabahu. Kumbe hii madhabahu ni ya kushika vitu ambavyo sio vya kawaida. Naomba wagawie Bwana. Aya, mgao upite. Mgao upite. Mgao upite. Aya, 1, 2, na hesabu mpaka 3. Malaika watagawa mgao. Malaika chukueni Kuna watu msipowapa hawaelewi. Malaika chukueni wagawieni. Moja, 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 moja. Yuko wapi wa kwanza huyo? Yuko wapi wa kwanza anayekabidhiwa? Yuko wapi? Yuko wapi? Yes. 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 Kuna mmoja anaanzwa. Kuna mmoja anaanza kukabidhiwa. Yuko wapi? Mbili. Wa pili yuko wapi? Malaika wa pili yuko wapi? Huyo anapokea dola zake, anapokea vitu vya thamani. Yuko wapi? Huyo. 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 Namba mbili. Wa pili kule. Malaika gawa, wape. Wale pale, wale pale. Wa pili. Namba tatu, tatu. Namba ya ufufuo. Kila kilichokufa kwako, kila kilichokuwa kimekufa, kila kilichokuwa kimekufa, neema iliyokuwa imekufa kutoka kwenye ardhi, pokea namba tatu. Pokea, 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 pokea. Tash! Kila kilichokufa, ardhi inaachia tena. Ardhi inaachia tena. Bado, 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 bado. Usichoke, usichoke. Bado sekunde chache. Bado sekunde chache, usichoke. Namba tatu, kuna vitu vimekufa. Ardhi inataka kufufua tena. Ardhi inataka kuotesha tena. Naona miti inaota. Watu, kuna vitu vinaota tena. Kuna huduma zinaota tena. Ardhi inaachia, inaachilia kwa upya. Yes, pokea. Namba tatu yule pale. Huyo hapo namba tatu. Tatu, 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 tatu. Pochi yako inarudishwa. Tatu, pochi yako inarudishwa. Tatu, hela ulizopoteza zinarudishwa. Tatu, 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 tatu. Hiyo inarudi, hiyo inarudi. Umepoteza siku nyingi sana. Roho wa Bwana anakurejeshea pochi yako ambao iliibiwa na wachawi, na waua wachawi wa ule mtaa waliokuibia pochi yako na wakatilia mbali. Au wanakatwa. Au, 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 au. Ile madhabahu iliyomuibia, ile madhabahu iliyomuibia, ile madhabahu iliyomuibia, ile madhabahu. Chaos. Rudisha. You altar. You altar. Chaos. Rudisha vitu hivi. Mrudishie. Na kuapiza. Na kuapiza nabii wa uongo. Leta hapa. Leta. Leta. Leta kila kitu. Na kuapiza mbele ya madhabahu ya Bwana. Rudisha. Ardhi ya madhabahu iliyobeba chochote naiapiza, ninaipiga. Ardhi ya madhabahu, ardhi ya madhabahu, ardhi ya madhabahu, ardhi ya madhabahu, ardhi ya madhabahu inaachia. Ardhi ya madhabahu, ardhi ya madhabahu inarudisha, inarudisha, rudisha, rudisha. Bado dakika mbili tatu. Rudisha, rudisha. Kuna mtu, rudisha, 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 rudisha. Ruku pala baba baba baba. Rudisha, rudisha, rudisha. You altar, you kabada bada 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 baba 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 baba. Ninakuchana. Una uwezo wote wewe. You are very weak. You are weak. Ninakuchana. Achilia. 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 Leta hapa. Piga na ipasu. Piga narudisha. Piga narudisha uhai wao. Narudisha miguu yao. Narudisha nyumba yao. Narudisha heshima yao. Narudisha. Achilia. Achilia.
Hiyo. Hiyo. Unaachia. Hawa sio watu wa kawaida. Na kupiga radi. Na kupiga radi. Unaachia. Una nguvu ya kushindana na sisi. Sisi tuna Yesu. Rudisha nyota zao. Haya, rudisha. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. Leta hapa. 1, 2, sitaki maneno mengi. Damu ya Yesu inatosha. 1, 2, 3. Wasilisha hapa. Ninakuvunja uvunjike vipande vipande, uachilie right now. Leta hapa. Kabidhi hapa. Nipatie hapa nimkabidhi. Weka hapa. Umeshindwa. Thank you Jesus. Na mkabidhi vitu vyao vyote. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Vinarudi, vinarudi, vinarudi. Vinarudi, vinarudi, vinarudi. Sema vinarudi. Sema vinarudi. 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 Sema vinarudi. Vinarudi. Shra. Narudisha, narudisha. Narudisha, narudisha. Namrudisha mume aliyeshikwa. Namrudisha mume aliyekamatwa. Narudisha mume aliyekamatwa. Mume aliyekamatwa anarudi. Mume aliyekamatwa anarudi. Mume aliyekamatwa anarudi. Huyo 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 anarudi. Huduma iliyokamatwa inarudi. Inarudi. Shh. Narudisha mliokula. Fire in the name of Jesus. Vinarudi. Sema kwa jina la Yesu. Tangu sasa, tangu sasa, ardhi ni heshimu. Ardhi, ardhi, vitu vyangu vyote uliokuwa umevikamata hutavishika tena, na vimiliki na kuvitawala. Kuanzia sasa ni heshimu, nitunze, toa mema, toa baraka, toa mema, toa baraka. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mimi ni bosi wako, mimi ni bosi wako. Ongea sasa maneno ya baraka, ongea kuhusu mimi, ongea, tangaza habari za Baba Mathayo, tangaza habari za Nayos, wenchi wenchi wenchi, ongea habari za huduma ya Nayos, ongea sasa, mtangaze sasa, watu wa media wa nchi, tangaza sasa habari za baba, habari za Nayos, ukuu wa Nayos. We ardhi, badilika rangi, kuwa wa kijani, kuwa mbichi, kuwa mbichi, ota majani, ota sasa, ustawi sasa, kwa jina la Yesu. Amen.